Ayo TV pamoja na millardayo.com tuko Kawe leo na tumemfuata Rojas Mathayo Msuya. Ni mtu mmoja mwenye kipaji cha aina yake, uwezo naweza nikasema ni uwezo wa ajabu wa kuweza kutengeneza vifaa mbalimbali vinavyotumia umeme. Hapo unapoona huu ni mtambo ambao unazalisha umeme. Yaani huu unaweza ukawashia taa, unaweza ukawashia friji, unaweza kuwashia kitu chochote kile ambacho kinahitaji umeme. Baada ya kuiona taarifa hii tukasema si mbaya, tuje kuja kumfahamu jamaa kwa uzuri, tuweze kujua anadili na nini, taaluma hii ameipata wapi. Katika kupiga piga naye story kwa muda mfupi ambao nimeongea naye, ananiambia kwamba alishawahi kutengeneza au kubuni helikopta akiwa Babati na hapa hapa Dar es Salaam. Lakini pia aishawahi kwenda South Africa kutengeneza basi kuliwekea umeme wa majumbani, yani basi kuliwekea umeme wa nyumbani. Ana vitu vingi, mashine nyingi anazitengeneza. Kaa nami, naitwa Pasco Mwakioma. Hapa ndani kama ambavyo unaona, ni kweli tuko kwa engineer. Unaona kule manyaya nyaya, ukiangalia kule kuna vitu vinaendelea ambavyo kama taaluma si ya kwako huwezi kuelewa nini kinaendelea hapa. Habari za sasa hivi Mathayo?
Salama tu.
Naam. Mathayo, majina matatu Rojas Mathayo Msuya.
Rogers Mathayo.
Naam. Rogers, kwanza nikupe hongera kwa hichi ambacho unakifanya maeneo haya.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda unaweza ukatuambia taaluma hii ya kutengeneza mtambo ambao unazalisha umeme uliipata wapi kwanza?
Kwa kweli taaluma hii nimejifunza mimi binafsi peke yangu peke yangu. Hasa hasa nilitokea tangu nikiwa mdogo, wakati babangu alikuwa anafanya kazi ya kuendesha magari ya zimamoto akiwa fundi, alikuwa ananifundisha fundisha mambo haya ya ufundi fundi kidogo, lakini nikajiendeleza mwenyewe baadaye sana. Nilipomaliza shule ya msingi na sekondari nikasoma kidogo sana, nikaenda Nairobi nikakaa kwenye vikundi vile wanaita jua kali. Kule nikajifunza kidogo mambo fulani, lakini tayari nilikuwa na maarifa ya kuweza kutumia sumaku na kuweza kupata motion, kupata mzunguko. Sasa baada ya kupata mzunguko nikawa naulizwa, huu mzunguko unaweza ukaufanyia nini uweze kuleta ufanisi? Ndio nikaanza kutumia ule mzunguko. Nikaja sasa Tanzania, nikafanya majaribio ya kwanza kutengeneza pampu ya maji kama mnavyoona kwenye picha hapo, naweza kuwaonyesha mkitaka. Nikajaribu kutengeneza vitu vingi vingi tu vinavyohitaji motion, kwa sababu chanzo cha mashine yote ni kupata mzunguko. Yaani kutafuta namna ya kupata nguvu pasipo kutumia vitu vya kawaida kama mafuta, labda mkaa, gesi na kadhalika. Nikagundua sumaku kumbe inaweza kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nikafanya majaribio kwenye pampu ya maji, generator dynamo ili kupata umeme na vitu vingine, mashine tofauti za kufyeka maji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nimejaribu vitu tofauti tofauti. Na kiukweli zaidi ya robo tatu ya umri wangu nilionao nimekuwa nikifanya majaribio tofauti tofauti ya kuunda vitu vingi. Ndio maana hili ni jambo dogo tu, nimefanya mengi mpaka helikopta nimejaribu kutengeneza na ikaruka. Nimejaribu. Wewe sema tu kwamba walikuwa wanafukia fukia, waliokuwa wanatakiwa kuelezea haya mambo hawakutaka kuniweka wazi, lakini mimi ndiye mtu pekee niliyounda helikopta ikatumia sumaku ya kwanza, haijaundwa mahali pengine popote. Lakini waliohusika bahati mbaya wengine wameshatangulia mbele za haki wakiwa viongozi, waliona lakini hawakufanya lolote.
Labda unaweza ukatuambia mtambo huu ukatuelezea unafanyaje kazi?
Mtambo huu ni wa kufua umeme. Hapa ulipo unaweza kufanya kazi japo bado natengeneza na hii yote na zingine, lakini unafua umeme. Umeme sawa na wa nyumba. Juzi walikuja maengineer wa juu kabisa wa TANESCO wanaojua umeme kwa ndani vizuri. Wakauhakiki, wakapima kila kitu, wakakubali kwa 100% zote kwamba huu umeme ni sawa sawa kabisa na huko kwa kiwango kile kinachotakiwa kwa matumizi ya nchi yetu. Kwa maana volti 233, 34, lakini inatakiwa kuanzia 220 hadi 250, na hii inafika hapo kabisa. Wamepima wataalamu, maana labda nikisema mimi, lakini wamekuja wataalamu, timu ya wataalamu, maengineer wa juu wa TANESCO wakaja wakahakiki, na waziri naibu wa mambo ya nishati na umeme alikuja vile vile akaangalia, na amekuja hapa juzi tarehe 25 alikuwa hapa naibu waziri wa TANESCO wa nishati alikuja hapa mheshimiwa akaangalia na tukamwashia kila kitu akatizama, na wale maengineer waliprove, ndio wakamuita akaja akaangalia.
Na labda unaweza ukatuelezea labda sumaku kitu gani ambacho kinatoa kwenye sumaku? Maana tushazoea labda tunaambiwa maji, labda mbolea.
Sumaku ni chuma ya ajabu, ina pande mbili, North Pole na South Pole. Ukichukua North na North ukizielekeza zina tabia kukatana, mnasema kurepel. Kwa mfano kama hivyo unavyoona, hii ni sumaku. Ukichukua ukigeuza hivi kuweka hivi haikubali kushikana na mwenzake. Sasa na upande huu ni North Pole na North Pole inakatana. Na huku unachukua South na South unaweka hivi inakatana.
Sasa kile kitendo cha kukataana, hii ya katikati inakuwa inasukuma huku na huku, na hii imefungwa stationary kabisa, imetulia na huku imetulia. Hapa inawekwa kwenye reli ya aluminium, inateleza kama kwenye sleeve ya piston inavyofanya kazi. Kwa hiyo inapotembea hivi na hivi inakuwa imefungwa mkono ambao unazungusha flywheel kama nitakavyoonyesha hapa nyuma. Sasa inapozungusha, inapotengeneza nguvu ya kufanya mzunguko, ule mzunguko ndio nautumia kuendesha dynamo. Ile dynamo inafua umeme. Ule umeme natumia vifaa maalum na madiode na makapasita na mavitu mengine mengine kurekebisha, kutengeneza mpaka ufikie volti 220 hadi 250 ambayo ndio standard ya umeme wote tunaotumia hapa Afrika Mashariki na ya Kati.
Unaweza ukatuonesha jinsi umeme huu unavyowaka?
Naweza kabisa.
Na muhimu kidogo tu tupate hiyo ladha ya umeme wapo ukiwaka kabla tujapata kufahamu mambo mengine kutokea hapa.
Naweza. Sawa. Vizuri. Sasa labda nitawaonyesha tu hapa nilipo nani hapa kidogo.
Naam, naam.
Sasa yani hii ni kwamba tu nazima tu kwa sababu ya nani?
Ya usalama.
Ya usalama tu, kwa sababu sangine watoto na nini.
Na hapo na hapa ndani unatumia umeme huu au ni mpaka kama hivyo kwa nini?
Ukikatika huwa natumia huu. Ukikatika yani ni umeme kabisa, kama umeme. Kama umeme kabisa. Sasa huu hapa labda ni kwa vile naonyesha hapa, lakini hizi taa zote nikiweka balbu zote zinawaka. Yaani ni hivyo kimya kimya, haina kelele, haina moshi, haina mgurumo, ni hivyo.
Na sumaku hizo ambazo tunasema zinakatana ziko wapi?
Simaku hizi sasa nimeweka huku ndani hapa, kwa sababu simaku inachotakiwa ili isife, isigongwe wala isichomwe. Sasa haigusani, zina ni ile nguvu ya kufanya tu hivi ndio inatokezea umeme unatokea. Na hapa chochote kinaweza kuwaka. Hii nimewawekea tu hizi taa, lakini hata ukitaka TV, ukitaka chochote hapa kinawaka.
Hebu tuwashe TV tuone kidogo.
Haya.
Na wakati unaenda kutuwashia TV ungetuambia labda umetumia gharama kiasi gani huu mtambo mpaka kukamilika?
Kutengeneza.
Naam.
Ngoja nizime kwanza hapa niwashe TV.
Naam, naam.
Nichomoe hii niingize cable ya TV. Hii ni ya nani? Niwashe, nitoe hii. Sasa hapa ni kwenye umeme wa TANESCO ambao haupo, na nachukua hii sasa hii cable.
Ah, okay, sawa sawa. Unaweka kwa ajili ya kuwasha TV.
Naweka kwa ajili ya kuwasha TV. Naweka hapa. Hii ni nini? Hii ni kingamuzi na hii ni TV, si ndio eh? Nachomeka hapa. Sasa nachomeka huku. Nachomeka hapa. Nimetengeneza hivi tu kwa sababu sijamalizia, lakini lengo langu ni kwamba sasa hapa nitawasha. Sasa hapa TV inataka kuwaka.
Naam, kwa hiyo umeme umeingia kwenye extension hapa, unaenda kwa naam.
Huu hapa. Huu hapa.
Naam.
Huu hapa.
Na TV naona imekubali.
Kingamuzi hapa. Sijakiwasha. Aha, ngoja mwaka. Nilikuwa sijawasha kumbe. Haya, itawaka. Kwa hiyo huu ni umeme kama umeme huu wa TANESCO, volti 220 hadi 250. Hauchezi, haufanyi nini, hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na labda tungependa kufahamu mtambo umegharimu gharama kiasi gani?
Huu ni mdogo, nimeshatengeneza mkubwa, naweza nikaonyesha hata kwenye picha. Huu ni mdogo, huu ni watts KV na watts 5000 ambao unaweza kutumika kwenye nyumba za kawaida kama hizi za kawaida hizi 2 hadi 3. Lakini naweza kutengeneza mkubwa, na nishatengeneza mwingine mkubwa, hata picha zake nitaonyesha, wa kutoa KVA 155 ambayo imetumika kwenye kusagia na nini na nini.
Na gharama yake sasa mtambo kama huu kukamilika.
Huu mdogo kama huu unaweza kutumia chini ya milioni 2.
Na huo mkubwa kabisa?
Mkubwa kabisa kama wa kuendesha nini? Kwa sababu unaweza kutengeneza kwa watts, kwa kilowatts mpaka megawatts, yale makubwa kabisa. Kubwa kabisa ya kuweza kutoa kuendesha labda vitu vizito, labda mamota mota na nini na nini, naweza kutengeneza vile vile. Lakini huu ni kwa matumizi ya ndani tu ya kawaida. Sasa uzuri wake ni kwamba hakuna nguvu unayotumia kuweka hapa, labda mafuta, labda nini, labda luku, haa. Yaani hivi hata ukiwasha hapa mpaka Januari mpaka Disemba utawaka tu. Hautazibika, bali zitaungua, lakini wenyewe hautazibika.
Kwa hiyo ukiwa ukifahamu mtambo ikitokea serikali ikakuruhusu bana, tumekuruhusu anza hasa kufungia kwenye majumba ya watu waweze kutumia huu umeme.
Subutu kuniambia niwaonyeshe.
Isubu watu wafunge kwamba kutumia.
Ndio.
Kwa hiyo it seems kwamba watu wataweza kutumia umeme bila kuwa na mawazo kwamba umeme unakatika.
Ndio kabisa, hilo na hakika kabisa. Haya mambo nawaeleza wazi, tena muwajulishe huko wakubwa wajue kwamba naweza kufanya hili jambo vizuri. Na wanajua, hata baadhi ya mawaziri wanajua, lakini waliopita siku za nyuma nyuma huko wanajua, ila walipotezea poteza, lakini wanajua kwamba naweza kufanya haya mambo.
Na kwako hapo unatumia umeme huu full all time au
Kwa mfano mimi katika TANESCO nataka kuangalia mpira, nataka natumia huu nawasha taa na nini, natumia.
majirani hawashangai?
Wanashangaa, wanajua wote, kuwauliza hapa wanajua kwamba mimi ni mtundu wa kutengeneza mambo ya umeme na makorokoro mengine, wanajua. Mpaka wananitaniaga bwana Machuma na nini na nini, wanajua.
Na labda umesema naibu waziri alikuja hapa na viongozi wa TANESCO walikuja.
Ndio.
Labda walivyokuja hapa walivyoondoka, ni kitu gani mlikubaliana au walisema nini kinakufanyika?
Waziri alitoa tamko kwamba anawapa TANESCO siku 14 ili watengeneze mkataba ambao utalinda haki zangu mimi kama mbunifu, alafu nishirikiane na wao. Sasa nasubiri, hawajaniambia bado.
Siku 10 zimeisha zijaisha?
Zimeisha.
Siku 10 zimeshaisha.
Zimeisha. Sasa nikafikiri labda wana mambo wanapanga. Kwa mfano hapa hamna nguvu nyingine unaweza kuingia gharama ya kutumia. Huwezi kuongeza kitu chochote tena hapa. Unafanya kazi moja kwa moja. Ule wa maji ni mzuri sana kwa sababu si maji ya Mungu, lakini kutokana na mabadiliko ya hali ya nchi wanasema ikitokea labda ukame patakuwa na upungufu wa umeme. Kwa maana kama maji yakipungua kwenye mabwawa umeme utapungua kwenye nchi. Lakini kama maji yatakuwa yapo, bwawa kama ile tunaojenga la Nyerere linaweza kutosheleza mahitaji. Lakini huu ni rahisi kwa sababu ukishauweka huhitaji kufanya kitu kingine chochote, ni kutumia tu.
Na labda kuna watu majirani zako washaitamani uwawekee na wenyewe umeme kama huu.
Wanataka sana.
Kikwazo ni nini sasa?
Wanataka sasa saa ingine labda gharama nawaeleza. Kwa mfano hata jana kuna jamaa amenipigia simu nikamwambia mimi kama huu, nikamwambia vifaa peke yake, vifaa ni ghali kwa sababu hata waya kama huu lazima ununue, huwezi kutengeneza. Mimi ninachofanya ni ule utundu wa kuunganisha kitu fulani na kitu fulani itokee. Lakini siwezi kutengeneza hata waya, hata kitu kama hicho siwezi kutengeneza, nanunua. Alafu na utaalamu ni ule wa kuunganisha umeme utokee. Ndio ninachokifanya. Lakini
Kwa mtu akitaka kutengenezewa kama hii gharama unamwambia shilingi ngapi?
kama ipi? Kama hii naweza inategemea tu milioni 2, 2.5, inategemea maelewano atakavyoniambia kwamba bwana mimi nataka ndani kwangu nikaende kisha kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Yaani akitaka okay, nataka mdogo kama huu.
Vitu vinavyokula umeme kwenye nyumba zaidi ni air condition machine ile na pasi na jiko. Ukiondoa hivyo, hivi vitu vingine vyote ni vidogo, ma TV, mafeni na nini na nini. Lakini sasa nikishajua unatumia jiko na nini, ndaweka current kubwa. Kwa hiyo sasa zinatofautiana tu kwa matumizi ya vitu unavyotaka wewe nyumbani kwako.
Umenionyesha kwamba kwenye album kwamba ulikuwa una ndege, helikopta ulitengeneza, kuna mitambo. Hivi vitu vyote kwako wewe vishai kufanyia nini au vishai kuingizia kitu gani?
Mimi bwana, hii kazi mpaka wanangu wananitaniaga, wanasema baba naona napenda machuma. Mimi hivi vitu nimeviweza kwa sababu muda mwingi nilikuwa navifanya kama hobby, sikuwa nafanya kwa kutafuta maslahi. Kwa hiyo kama ingekuwa na maslahi ningeshakata tamaa. Nakwambia waziri wa serikali zilizopita nyuma nyuma walishakuja mara kadhaa. Hata yule Brodislaw yule ambaye ni balozi sasa hivi nafikiri sijui ni wapi, sijui. Alishamuuliza hata waziri wa wakati ule kwamba kuna mtu amefanya hivi na hivi, akasema ni kweli, lakini serikali itatoa tamko. Tamko alikutoka. Unasikia? Lakini nilitengeneza mimi hii, ni mimi huyu nimetengeneza hii hapa. Naona bwana? Hii hapa nimetengeneza mimi. Unaona? Naona basi hili hapa ni Johannesburg, South Africa. Hili basi linatembeza watalii kwenye mbuga inaitwa Kruger kule Afrika Kusini. Niliambiwa nilitengenezee umeme kwa sababu kuna bwana mmoja alimtengenezea umeme kule kwenye hoteli yake Ziwa Nyasa kule. Anaitwa Maigoga, alikuwa askofu. Sasa nilimtengenezea umeme, akaungana na hao watu akamwambia bwana huyu bwana anaweza kutengeneza umeme wa kuwasha hata basi. Hili basi linabeba watalii. Unaona lina gorofa. Juu watu 15 na chini watu 15, watu 30 tu, lakini wanakaa kwa raha. Ndani lina kila kitu. Nikamwambia utaweza kuweka umeme ukaendesha vitu, nikamwambia naweza. Ndio nikatengenezea hapa, na huyu ni mimi nilipelekwa nikatengeneza hii nikafanya kazi. Hii ni mashine nyingine ya umeme iko ndani, naonesha watu, hii ni balbu inawaka. Hizi zingine ni pampu, hii nilitengeneza kapeleka Mwanza. Vitu vingi vingi tu, hizi mashine tofauti tofauti, ni pampu ya maji hizi, unaona?
Una uwezo wa ajabu kabisa.
Unaona hizi nyingi natengeneza, hiyo ni helikopta.
Hii ni helikopta hii. Hii ilikuwa wapi?
Hii nilitengeneza hapo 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 karibu na Mlalakuwa hapo. Watu wanajua wengi, wewe sema tu kwamba walizimisha zimisha, lakini wanajua
Na iliruka hiyo helikopta.
kabisa. Na yule jamaa ambao walikuwa wananifadhili fadhili ndo walipatana wakaichukua wakaiweka kwenye container wakaipeleka huko, akasema naenda kutafuta hati miliki.
Waliipeleka wapi?
Walipeleka Uingereza.
Peka Uingereza. Na hii issue ya kutengeneza huu mtambo wa umeme ulianza lini?
Hii. Haya mambo ya umeme nimeshafanya miaka mingi. Miaka mingi kwa kweli. Miaka mingi tu, unaona. Ni kama hivi. Hizi ni mashine tofauti tofauti zingine ambazo nimewapa watu wafanye majaribio ya kutumia huko.
Sasa labda serikali sasa hivi ikatokea au rais akasema unatamani serikali kufanyie nini?
Mimi kitu ninachotamani serikali inifanyie, kwanza iniite niwaelezee nini naweza kufanya, kwa sababu nina mambo ambayo naweza kufanya kuliko ninayoelezea hapa. Nitaweza kufanya, yani hata mheshimiwa rais akisikia aniite, asubutu tu kuniita niende nimuelezee. Kwa sababu kama maengineer wa TANESCO wamekuja wakaangalia na wakakubali, na ni wataalamu. Samahani, simu yangu inaita lakini haina neno. Unasikia? Chochote kitakachotakiwa, yani kinachohusu umeme naweza kufanya kwa mapana, japo sikusomea, lakini uzoefu niliofanya wa miaka mingi unatosha kufanya jambo la ajabu ambalo hata kuelezea hapa nashindwa kabisa. Nasema ukweli, sio vizuri kujisifia, lakini kwa swala la umeme naweza, nimekuwa mbobezi sana kwa sababu ya uzoefu wa miaka mingi.
Asante sana Bwana Mathayo.
Ndio.